Djuma na Bangala. Yanga imekubali kiroho safi kuachana na kocha Nabi, lakini kimeibuka kitu kingine ambacho ni zaidi ya kivumbi na jasho na hakuna anayetaka kukitolea tamko. Mastaa tegemeo watatu kutoka DR Congo wameandika barua kuomba kusitisha mikataba na kuondoka klabuni hapo, lakini viongozi wamenusa kwamba kuna mkono wa Simba na Azam kwenye muvi hiyo. Tumejiridhisha kwamba Djuma Shabani, Lomalisa Mutambala na Kiraka Yannick Bangala juzi kwa nyakati tofauti wamegonga mlango wa kutaka kuondoka na kwenye vikao vyao kulihusisha majibizano makali. Djuma na Bangala ndo walianza, ambapo waliwasilisha ombi la kusitisha mwaka mmoja mkataba baada ya kutumikia mmoja kwa mafanikio Jangwani. Mikataba yao inaisha mwakani. Habari za uhakika ambazo tumezipata ni kuwa wawili hawa awali walipewa nusu ya ada usajili na katika miezi ya karibuni wamekuwa wakifosi kumaliziwa bila mafanikio, hivyo wameambia kwamba wasepe wakati huu wakatafute maisha pengine. Katika hoja zao ni kwamba kile kiasi walichopewa awali ni cha muda waliofanya kazi, kwa hiyo wanachodai kitumike kusitisha mkataba sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi na hata kikao cha juzi hakikufikia mwafaka. Mabosi wa Yanga wamepata uhakika kwamba wakishafanya uamuzi huo tu ndani ya siku mbili, watani wao Simba na wapinzani wao Azam watashtua kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba mgeni tumempata. Simba na Azam zinashindana kimya kimya kusaka saini ya Bangala ambaye msimu mmoja uliopita alikuwa mchezaji bora ya ligi kwenda kuimarisha eneo la kiungo wa chini. Yanga inajua kuna baadhi ya vigogo na wawakilishi wa klabu hizo wamekuwa wakifanya mazungumzo na Bangala na watu hao wa karibu wamevujisha siri. Yanga imeshtukia hilo na wameambia Bangala kwenye kikao cha juzi jioni kwamba endapo anataka barua hiyo itakuwa na kipengele cha kumzuia kujiunga na timu yoyote ndani ya Tanzania, jibu ambalo lilimfanya mkongomani huyo kuwa mkali na kuanza kufoka. Kinyume na sharti hilo, Yanga ikamtaka Bangala kukubali kupokea fedha iliyobaki ya usajili ili aendelee kutumikia mkataba sambamba na Djuma ambaye tunajua anafosi ili aende TP Mazembe. Jana mchana mabeki hao walitarajiwa kuwa na kikao kingine na mabosi wa Yanga kutafuta suluhu ya maombi yao, japokuwa imeelezwa ni ngumu hasa kutokana na kejeli ambazo Simba ameanza kuzitoa kwenye mitandao kwamba watatenganisha maji ya bahari Lomalisa na Kisinda. Yanga imepanga kuachana na Tuisila Kisinda ambaye atalazimika kurudi Morocco kwenye klabu ya RS Berkane, lakini Lomalisa mzuko umempanda na fosi kusepa. Wamemwekea mkwanja mezani na akawashika kuwasilisha maombi ya kutaka kuondoka Yanga. Lomalisa inaelezwa ana ofa ya Morocco katika klabu ya RS Berkane, lakini Yanga bado haiamini hilo, ingeweka tahadhari ya kutoingizwa kwenye mkenge kama ule wa Bangala ambaye amekuwa mkimya lakini anafanya ishu zake chini chini. Yanga imemwambia Lomalisa kama kuna timu inamtaka ipeleke mezani na tamlainisha safari ya kuondoka haraka, ambapo kikao zaidi nacho kilitakiwa kuendelee jana, japo uwezekano wa kumkubalia ni mdogo. Kisinda hana baya na mtu kwani anarejea RS Berkane kwenda kumalizia mkataba wake wa mwaka mmoja. Hilo lilikuwa kwenye mipango ya Yanga kwa muda kidogo. RS Berkane imeridhika na kiwango chake katika mwaka mmoja aliotumikia Yanga kwa mkopo na sasa atarejea Morocco kumalizia mkataba, ingawa hafurahii maisha nchi hiyo na uwezekano wa kudumu huko ni mdogo. Anatajwa kuwa kwenye mipango ya kujiunga na TP Mazembe na ameshawaambia waendelee na mazungumzo na RS Berkane.